Katika kipindi cha tatu na cha milele. Ni furaha kubwa, furaha kubwa, furaha kubwa, ndugu wapenzi, kwa sababu leo tena tunakutana, kuja kusherehekea muungano wetu na watakatifu. Na nahisi kama kabaridi baridi hivi. Naona kama kabaridi baridi. Sijaona matumaini ya tata, sijaona. Tuchemshe matumaini, tuchemshe. Rekodi bendi, tuchemshe. Na watu wa paradiso wataandaa wimbo wao, sababu na wao ndio nguvu zetu, ndio sababu tuko hapa. Jambo ya pili, ya tatu, tumefungua na kusema ya kwamba tuko hapa kwa sababu ya ushirika, sababu ya muungano wetu na watakatifu. Mtakatifu ni nani? Jambo ya pili, ya tatu. Na kwa nini sisi tuseme leo, tarehe ya leo ndio tarehe ya muungano wetu sisi na watakatifu? Sababu duniani ambamo watu tunaishi humu, kuna watu watu na kuna watu nyama. Mtu nyama ni mwanadamu mwenye kuwa na maji na damu, hana nguvu za Mwenyezi Mungu ndani yake, lakini yeye anajiona mimi bino viniko yo kanisa na ajala na makarama abechi. Anadhani vile sababu anaenda kushiriki, anarudi nyumbani, anaenda kushiriki, anarudi nyumbani, lakini ndani yake hana uwezo wa Mungu. Sisi tuliopo hapa, sisi tunaitwa Malkia wa Ubembe. Kwa nini tunaitwa Malkia wa Ubembe? Kwa sababu sisi ndio tunapokea Roho Mtakatifu, mtu Mungu kweli, tata wa Iselelwa, uwezo wa Roho ambao umeshuka ndani yetu sisi wote tuliopo hapa. Jambo ya pili, ya tatu. Na huo uwezo ndizo nguvu za Mwenyezi Mungu ambazo zinatulinda sisi usiku na mchana. Sasa yule mwingine ambaye anaishi kinyamanyama, yeye anaishi kimawazo mawazo, akifikiri, lakini ndani yake hamna kitu. Anaenda kweli ndani ya dhehebu, anaenda kusali, anarudi nyumbani. Kule anakoenda anataja jina la Mungu wake anayejua yeye. Jambo ya pili, ya tatu. Lakini yule Mungu anayetaja lile jina la Mungu analotaja halina manufaa yoyote, halina faida yoyote kwake, halina ulinzi wowote kwake. Jambo ya pili, ya tatu. Huyo naye atasema ana Mungu. Ukiongea tenda na abecha. Licha ya hii ya kila lusuku hiyo sali, lakini abecha ali mule. Hapana. Sababu sisi tumejazwa watakatifu ndani ya miili yetu. Mtakatifu ni nani? Mtakatifu ni yule yeyote ambaye tuliishi naye duniani. Huyo alikuwa ndani ya kanisa ya Mwenyezi Mungu. Sababu kanisa za Mungu ndani ya ulimwengu huu ni tatu tu. Na hii ndilo kanisa la tatu. Hili hapa la Malkia wa Ubembe ndilo kanisa la tatu. Kanisa la kwanza liliongozwa na Nabii Musa. Musa yeye akasema mimi ndiye Mungu Baba. Wakati Mungu anajitapa ndani yake mbele ya Farao, Mungu alimwambia Musa, Farao oto chao be obole beni. Obole obi. Ini Mungu omotenda na obe. Jambo ya pili, ya tatu. Mungu alimwambia Musa, wakati utaenda mbele ya Farao atakuuliza tu, obo leo nibo mimi ni Mungu aliyenituma kwenu. Jambo ya pili, ya tatu. Anayesema ni nani? Kinywa cha Musa, si vile? Musa mutu nyama. Musa Mungu mutu. Halo. Halo. Hello. Akapewa ufunguo wa kukomboa, kufungua wana wa Israeli, kuwatoa Misri, kuwapeleka Kanaani. Na kweli Musa alifanya hiyo kazi. Lakini wakati alifika kwenye mlima Horebu, yeye akajitukuza. Mungu akamwambia pale hautafika. Kanaani ile pale, lakini hautafika.
Nabii wa pili akaja, tabiri zote zikafika, zikaandikwa na manabii, manabii Isaya na wengine wakatabiri kwamba atazaliwa Masia. Huyo Masia atakuja kukomboa ulimwengu. Jambo ya pili, ya tatu, lile kanisa la Musa, wale wote walioamini jina la Musa katika kipindi kile cha kwanza, wote leo wako ndani ya paradiso. Jambo ya pili, ya tatu, sababu walikubali neno la Mungu, walikubali unabii wa Musa ambao Mungu alikuwa anafanya mawasiliano na Musa. Musa mtu, Mungu akaingia ndani ya Musa, akamwambia nenda kwa Farao, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na wana wangu watakombolewa. Wale wote walioamini jina la Musa, kukubali na kuamini kile ambacho Musa alikuwa anawaambia, wote waliokolewa. Jambo ya pili, ya tatu, jina la pili likatabiriwa na manabii katika Biblia. Sisi muda wa kusoma hapa haupo, sababu leo ni furaha, ni shangwe kuimba na vigelegele. Nabii Yesu naye akatabiriwa, atazaliwa Masia, Masia atazaliwa hivi na hivi, wakasema vile na vile, lakini katika kitabu chote cha Agano la Kale hakuja andikwa jina la Yesu, si vile? Unasoma Agano la Kale yose mwanzo mpaka Malaki, tamwande jina la Yesu lelemo. Walikuwa wanatabiri atazaliwa Masia, atazaliwa Masia, atazaliwa Masia. Hawakutaja hata mara moja jina la Yesu. Lakini tabiri zilifika, sababu kile kitu watu walikiona kweli kweli. Wakati Yesu alifika, akaambia watu, mimi ndiye Mungu mwana. Hii ni sasa abe cha mwana naachwa ichotimiza torati ya Musa. Jambo ya pili, ya tatu, Yesu akatimiza torati ya Musa, akasema mimi sikuja kuvunja torati, hapana, nilikuja kutimiza torati. Akaambia watu, mimi ndiye Mungu mwana. Oshishi changei netashimone bolamu wale na ale. Hakuna jina lingine lipaswalo kuokoa watu ila la nani? La Yesu. Katika kipindi cha nani? Cha Yesu. Jambo ya pili, ya tatu. Lakini mbele ya Yesu ovile Musa tabalo okolewa jina la Musa balo okolewa. Kwa hiyo leo la Yesu nose bope. Yesu alisema katika kipindi chake yeye Yesu, wakati mimi Yesu niko hapa, hakuna jina lingine huko mtalifuata tofauti na la kwangu mimi Yesu. Mimi ndiyo njia ya kweli na uzima. Yeyote atakayeniamini mimi ataona nini? Jambo ya pili, ya tatu. Lakini kabla ya yeye Yesu walikuwa manabii wengine, wale nao hawakuaminiwa, hawakupeleka watu paradiso, walipeleka. Kwa hiyo tusidanganywe na dunia kwamba jina la Yesu inoze, jina la Yesu bope. Yesu akaenda, akaacha na aga, mimi naenda, anakuja msaidizi sasa, anakuja kumalizia vipindi vyote. Jambo ya pili, ya tatu, hivyo motenda byande wauli, hivyo motenda byande wauli, bila emo, bila emo manga. Yesu aliacha na tabiri atazaliwa, wokovu utatoka Sayuni, wokovu utatoka Sayuni. Omotenda ale Yesu wokovu longomo ocho saka Sayuni. Naye wi wokovu wewe longamo bola batu wokovu umu ocho musaka Sayuni. Kitabu cha Waroma 11:26 kinasema vile Yesu yuko anaambia watu. Watu wako wanatabiri maneno ambayo Yesu aliacha anaambia watu. Paulo kaanza kuambia watu, amo ocho mwokozi ongamo ocho saka Sayuni. Jambo ya pili, ya tatu, na yule atakayeshinda atawekwa kuwa nguzo katika hekalu la Mungu. Tena ni jina la Yesu? Hapana. Yesu akafa, Yesu akafufuka, akapaa mbinguni. Watu walizani Yesu alikufa. Baada ya hapo tena wakaona ule ule mwili wa Yesu tena unapaa kutoka udongoni unapanda mbinguni. Mbinguni ni wapi? Jambo ya pili, ya tatu, bajongo barobo ela o yolola Yesu kama chubayo wano msangaya o lawe chuto mobe amesu mwikolo no mesu mwikolo, mesu mwikolo bope mwikolo ta ole o. Nous avons tous étudié. Tolo soma bachu bose. Bachu bose bali anu niche bamanga bana ni bocha masomo. Lakini tatula no bakali chimbelelana. Tola no bakali bwana na bene be bene bene abe. Jambo ya pili, ya tatu, wakile bato oo batobola bayara bayorola kama kweli kweli ocho bai o.
Bacho tobola ye o ocho ba binge bise bile o yenda enane yongeza na enu ya dunia ibise yenda bila o binge enane iyo ole Yesu o bope. Lakini alienda wapi? Alienda paradiso. Ndio sababu baadhi ya mitume wake, baada ya Yesu kuonekana anafufuka, baadhi ya mitume wake walimsahau, si vile? Kweli kweli mimi nilivyo hapa, nianguke hapa nife leo, nizikwe pale, kesho watu wanione, watasema sio mimi, watashindwa kunitambua? Hapana, watanitambua baada ya siku tatu. Bana wose watu watomola bana bwano ine nikwele ano eno changa nibe wa ie. Baada ya siku tatu nimone bana roba ine. Alifufuka na mwili wa utukufu. Imwe kobeni, imwe kwa mtema. Biblia etabu ya Yohana, Injili Yohana, barua ya kwanza ya Yohana sura ya 5 kuanza 6 pale kushuka, inasema kuna mwili wa mbinguni na mwili wa duniani. Kuna mwili wa huko mbinguni ambako watu wanaangalia watu wote wanaangalia juu, wanainua nyuso kuangalia juu kwamba huko ndio juu. Kuna mwili wa huko mbinguni na kuna mwili wa hapa duniani. Jambo ya pili, ya tatu, Yesu wakati wengine walimuona walishindwa kumtambua, sababu walimuona katika mwili mwingine, mwili wa ufufuko, sio mwili huu wa maji na damu. Hapana. Jambo ya pili, ya tatu. Na kwa maana hiyo, baada ya Yesu kuenda, alikuja mfariji, alikuja mtumainiwa, ndiye Tata wa Israeli. Akafika sasa akasema hivi, jambo ya pili, ya tatu, tayandi wano lakini tocho watu andi Yohana, unabii wa kanisa la tatu, malkia wa Ubembe, wakati Tata wa Israeli alishuka duniani, akaambia watu ya kwamba Kristo ameshuka wapi? Duniani. Na sababu Kristo ameshuka duniani, shetani amefungwa milele, na kanisa lake yeye limefanya nini? Kanisa ni nani? Yeye toa ngao. Yeye toa ngao hii kanisa. Na bero watu wa. Jambo ya pili, ya tatu, si miaka ina hivi atuko miaka bino mya enachi tatoleo toleo tatu musali lole bitwa kela bei bana wose ba embu bape bapende. Jambo ya pili, ya tatu, lolama ase ebe ale oli ale bongo bongo eose bongo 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 treshike ni usafi. Kwa hiyo Yesu wakati alienda aliaga kwamba msaidizi atakuja. Ndio sababu aliacha sala ya kuomba ufalme wa Mungu uje. Tano bwana batolongi muombe ufalme wa Mungu ocho. Ana bwana muombe ile Yesu nete nichwe. Mushikale onomba ngasenge mosali ile Yesu ni ete nichwe. Lakini aliwaambia muombe ufalme. Alo ocho taje lakini china. Bope. Na ocho ufalme wachule. Babochwana yeto mule ibe ameso mwikolo. Mwabe ameso mwikolo. Bilekelela Yesu hauchile hale. Etangacha e, etangacha benu nenu mumo owae. O o mumo oyayo. Mumo chanyi bwana beni mutubile. Hello. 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 Luno suku bakele shito abange bamu owa. Bamalikia abange bamu owa. O omo ya bakele shito amo chanyi bwana beni na monekele Yesu achwe. Ibalo bakimbira chire bibi amotocha. Mobe amasu mwikolo lekela Yesu achwe. Sasa o bamu oya o bamu chanyi bwana ona beni. Kwa hiyo baya oya abashike yatima acholonge ono. Jambo ya pili, ya tatu, nyumbani kwa Baba kuna makao mengi. Makao male o. Lakini aroshika alaka e oro aenda wakati amotoche bana wa Filipo ayesu a tumomona obeto so oya o. Inde tobo ele. O toshikela e. Yesu alombola nibo.
Ye ine kume ni mwalamane nuta muna manyaine. Ni mooya wa tata. Nano mushikala ye sala mumango salibino. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufanye nini? Na ufalme wachule. Wachule bile etabo ya Ufunuo bibele ome na mwenji. Etabo ya Ufunuo bisatu ome na bibele. Vitabu vile manga tutulanu iso masomo. Lakini neno kuu ambalo Tata alituletea duniani, alituambia ya kwamba baada ya Yesu kwenda, Kristo alishuka duniani na jina jipya. Na hilo jina hakuna mwingine mtu ambaye aliweza kulitambua kabla, mpaka yeye aliyefanya nini? Aliyelipokea. Ndiye Tata wa Israeli. Naobe ona shi ema ona shi wacha lombakalo bechu bose bale anu amulama toitumania abecha imtumania wa batu bose abecha iwa Israeli na batu bo na batu bose na lelo jina la Israeli ila ke jina la abecha lombako wa eme wache obinda machu wa Israeli be abecha. Jambo ya pili, ya tatu, tukasimamisha kanisa la tatu Malkia wa Ubembe, ndilo hili hapa ambalo linafunga shetani milele na milele na milele. Hiyo ni eke yao. Sababu ya utakatifu, mtakatifu ni nani? Sisi tunafunga shetani hapa milele na milele, sababu ukifika hapa unabarikiwa. Obero maho ana bazee bana chino. Longe banu paratita leo. Oleo. Bako lufuta leo. Ba javi. Samaria, Zola. Ufunuo. Onge beni, onge beni. Onge beni. Yudea, ale ole Yudea. Jambo. Ya pili. Ya tatu. Ufalme wa Mungu ni wa watoto wadogo. Leta njile Yesu vivi. Anji ombele cha batemo bachochora nibo. Alo ombele cha bana banu anji ombele chewe. Ebo bose aya eke. Oso vile nao ke mwana asa chewe mkongo si ana ulebeni ule Yesu. Jambo. Ya pili. Ya tatu. Babu ti bana banu. Mpaka Yesu tabile wa mweko. Yesu abile wa ntema. Na Biblia tuna ni bole mweko wa ntema na mweko wa mweko. Make maana babi muombelecha ebile mitema ya banya baamini ewe inose ibana banu jambo. Ya pili. Ya tatu. Na ikambola abe cha taliki ochibana bato bose mmese. Lumbakalwa acho ba ate ami ele ferose iko pale. Zete anzu goigoi afanya nini? Tachoela. Kama ole goigoi o ate ami ele tona era. Yana. Chirajo tenyipela nibo songi ya nini? Oyo nde songi ya mbeli. Kovandela songo te. O teno se o beni bo ocho ochi anyina songo ya mwele. Obasha. Yoshibune uitocha we mwenyewe. Jambo. Ya pili. Ya tatu. Kwa hiyo kanisa la tatu Malkia wa Ubembe ndilo hili hapa. Lecho bale mwino ose. Taoshibela ana achile shitwa wa nyuma. Narombaka oomboka bato emobe amwesu mwikolo. Ilekelela Yesu achwe. Ifungo la biomba bya maombi iya migunga iyo sali ya ona o ya Kenya iyo ndachinge irusha kanisa la asato la saka bobembe. Ubembe ubembe o omu yacho ba iyo ubembe. Iyo asaka leno kanisa la Malkia wa Ubembe. Sababu tusome. Tatunatola muda usibilizo Mathayo motatu. Soma kitabu cha Mathayo 12:42. Tumanye benyo alo kwa mission icho ombola eno ese baada ya Yesu ya. To tata. Mathayo 12:42. Alo. Buba.
Mathayo 12:42 inasema, Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia.
Welao tata. Kaimani nao. Imani nao tata, imani nao. Jambo.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Obasha.
Malikia toka kusini atasimama siku ya hukumu. Omutenda alibeni.
Yesu.
Omubula batole beni.
Yesu.
Malikia toka wapi?
Kusini.
Atafanya nini? Soma.
Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho wa dunia ili asikie hekima ya Sulemani, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani.
Jambo. Ya pili. Ya tatu. Haya maneno tunayoyaongea hapa ni maneno ya Mwenyezi Mungu, sababu tunanukuu kinywa cha Yesu mwenyewe Kristo. Kristo anasema hivi, Malikia toka kusini atasimama siku ya hukumu. Atasimama, ata. Ye Yesu ndio iko nasema. Ha? Mimi nadhani kwa masomo tulifundishwa wakati le temps. Mtu akisema atasimama, maana yake anasimama ule wakati wake. Naye ana wakati wake wa kuja kusimama. Na atakachokuja kufanya ni kuja kuhukumu kizazi hiki. Nani anasema? Amo bora babeni. Benu wose banyina non obe Petero, to Mungu bibi. Obe Yohana, obe Mathayo. Malikia amo ocho o. Na ocho malikia o imana. Atasimama siku ya hukumu. Naye atakuja kuhukumu kizazi benu. Ibashi hukumu yo benu nake. Naye wa musaka ole omo oto akakiwa maanga jambo. Ya pili. Ya tatu. Lumu lusuku. Lumu lusuku tabochi wa mu watu tabolo nibo. Na basaka ole basaka bobembe nibo. Oba bobembe ona to yangeni. Etebile balo bolo Yesu ni Nazareti ona to yangeni. Bope. Bato bose bakacha Yesu mpaka amosaka Nazareti. Miisho ya ese. Omu o eshi a. Omo oto shina lenganyiwa nibo ona to emu eto yangene. Bino bachuwa semeto na somale bulaya. Tibibyo. Tatu chimbele chane ano. Twakila sensa bino bato manga bale batikana bale ano ma omi endani nani balo ndani shato aule. Tatu chimbele chane. Kisha oshungoni wa Kongo. Palanga chishi musaka Kongo itwa nkambi. Tatu shikaloe. Toe ole lungu. Lumbakalwa. Jambo. Ya pili. Ya tatu. Matazamio. Mbaki mkijua hiki Yesu anaambia mitume wake. Mushikale mwiki eno. Malikia mosaka o ose o i washichwe omo oto o wakakiwa ajabu. Na utu malikia hiyo chu kumubenu. Lomba kayo iyo yawe hekima ya mabeni. Ya ima Solomono. Ewe. Sulemani alisifiwa na Mungu na watu wote kuwa mwenye hekima sana duniani. Lakini Yesu akaambia watu anakuja mwenye hekima kuliko nani? Kuliko Sulemani. Jambo. Ya pili. Ya tatu. Iye wewe ni, iye wewe malikia. Tata acho aibanda hii ni malikia. Ale malikia vile. Ale malikia lumbaka yewe ibi bi harusi ushile walekelelwa. Yesu alijitapa mimi ndiye bwana harusi. Na bibi harusi amo tu nyuma na leo jambo. Ya pili. Ya tatu. Shikelele to bora nibile ili watu baungwe. Shike to bora nibile ili watu baete baungwe. Lulu suku watu wa maombezi yao, maombezi yao, maombezi yao ili Kristo achwe. Sasa ojo Kristo anaolela mano maombi, bano bo wacha. Anaolela manya maombi, bano bangi bo wacha. Ibi no bile ano bi. Waisraeli wasala hata kazabe ini Kristo mucho enda bubasha. Na bobo bubasha imtakatifu. Iyo lya wakile olya. Ocho ongaobe njira chose chaolo tibile chalwenge. Amongoza bo apa ni kekao kekano. Apa ni kekao kekaja. Apa ni kekao kekaja. Hocho imtakatifu. Ndiye mlinzi wako unayepewa na Mungu. Sababu akuepushe na njia zote za nani? Za shetani. Sababu vita vilivyopo duniani Ni vita vya Mungu na nani? Na shetani. Kama watu wose bale makanisa o. Elo makanisa na beni sena wa mwito. Sasa longo bo oshien lubonga lo abecha osangelonge nje mwachela babeni ole omo kije alo kanisa beni alo chimba nibo batu Mungu bale manga bachwechwe bale manga bale ole baba chwechwe banaloba bale manga o ana imombola mbola naloba ni kwetu wapusi inaloba ipusi mebembe naloba ashimole naloba naloba shaun naloba naloba iye o ni iye chopusi ila kechina mebembe epindi balo chembalo lwembo na engele cha iye bimombola mbola o naloba iye chopusi make maana na pusi na chwechwe na na tomongo byose vile ole iye atoma malikia muchukumu jambo ya pili ya tatu eyo babo bose batu babo bakona lubonga lwa Yesu lwasoa. Yesu achwa aingela masinagogi yanji ya bela yo safisha hekalu la seki. Yesu alola ewe akile masinagogi amu ya safisha yola nyi pika batu ichomba njiwa eta bengi bao be asochishi eshile so o so maki maana e bakecha bi manalo ba Mose machocho Mose me en lobonga lwabe jambo ya pili ya tatu. Wakati wanajaza hivyo, Yesu akaja. Katika kipindi cha kwanza ndio walijaza hivyo, wakaharibu sinagogi za Mungu, kanisa za Mungu zikaharibika. Yesu anaachwa ana so akwanza iye tu akwanza yaro etu o ya mso o anji so aichomba watu ipika watu fimbo, watu wote wakatoka. Tabibi bya mweko becho mubunda bya mweko bikyo chora batemo bachora ni bale nso o bamu bonji wa bomoruka mete bino Yesu ale nso bope tabiri bya mweko. Jambo ya pili ya tatu tomoya makanisa bocho story ba mtema mkanisa makema ana ubole wa mtema. Sasa kama obe mtema obe taone nabo tamba na obe moyo anje mone ombe kila usuku mlolo lobonga tarolo lobonga lo abecha tote ndibili lubonga lo abecha lwaye wana batakatifu lwaye wana makala maombe na aito ya kwanza ito eta abecha manga msenge leli yana amani niunganisha ba yana amani vile yokoa kuokoa dunia. Wakati dunia inaokolewa, maana shetani hana nguvu ya kugusa mchaguliwa wa Mungu, si vile? Sasa wabe wale abecha ono emosena bisena wale abecha tatucho itoteyo malikia atende vile tolo endolo tomotenda tochi apana chichi tomubona batu tochi batu bacho mayawi ole bobashe bo abecha o osomboka chia distraction. Jambo ya pili ya tatu tatucho bisa bechu msao iyo no malikia achule na ocho malikia aokoa bato bose bale yanu bano bose bale yanu baokole ona abecha yeta nyina yawe Kristo alo sala mbalanga msengi mama kalama moleko o Kristo acho Kristo acho Kristo acho tashi choro ongero mbaka shichwa ale yanu maelo hachina lambese la Waisraeli. Jambo ya pili ya tatu na mamo makala mamo imuungano tolo eta bechu bale yanu bechu baele na eno mieko ya mshina make twa eta echo pacte echo communion na abecha abecha atobarikia ato make makala yeta na mano makala mwaema wa mwito. Jambo ya pili ya tatu bona imana vile mbese obati nani wafunga wa mwito byawezekana kama tona wabasha abecha haiwezekani. Na wewe ujaribu siku moja kutangaza duniani ninafunga shetani. Hona ala marusuku lomo ole makala. Lomo ino ose longa lomo chumi. Tusione mizaa haya ambayo tunaambizana hapa. Sio mizaa ndugu zangu wapenzi. Hiki tunachowaambia ni kweli. Shetani hapa amekanyagwa. Ndiye huyo hapa alama ya nyoka. Amekanyagwa, ameuawa, amefungwa na jiwe la kilo 7777. Makalama wa mwito mwazi majo mashera elfu ntoba, makana ntoba, maumi ntoba na ntoba.
Oyo eta owe sababu kama upata vinga. Inongena obola bino makalama abecha. Majo ba elfu mwenji makala mwenji ma omwenji na mwenji. Wanajumulisha upata visatu i abecha unga ni watatu katika Mungu huyu mmoja. Baba, Mwana na nani? Na Roho. Jambo. Ya pili. Ya tatu. Ino, c'est ça la numérologie. Allez, faites vos études, vos recherches. Hein? Muyem tonasi muche olo. To eta ma recherche masimu, to ande numérologie make maana e. Bato bo mu ikecha basi yoshike, obanda na manamba. Na makala beni male nkira namba. Jambo. Ya pili. Ya tatu. C'est la numérologie. Bange bale magie du loge oh oh. Yalo da franga, imone te franga cha faye ma abecha. Bope. To emola mano mandana choba. To mamona faranga ni wate koti ni wate ete mangu ni wajabu. Bope. Le ichimbele la batu bobasha bolo maelo jambo. Ya pili. Ya tatu. Oshwi wato msao bechu. Tatocho kalula yona taushikalo ake. Ya toma lolo bonga lo kibalwa mape. Make anao yale luengelo abecha lo selule yao. Ite bato ba achwe maelo. Muchocha anya ya Musa na Yesu na tata wese elelo ebo bose abecha omo jambo. Ya pili. Ya tatu. Muchwe no so maelo. Muchwe bose o maelo. Muchwe bose o maelo. Bashire na bono bo basha benu bose muchwe. Bashire na bono bo basha benu bose muchwe. Muchwe bose yo. Bose o ma. Muchwe bose o ma. Ye bashire na bono bo basha benu bose muchwe. Muchwe benu e bashire na bono bo basha benu bose muchwe.
Mwongozi wa tata.
Muchwe bose o maelo. Muchwe bose o maelo. Bashire na bono bo basha benu bose muchwe. Bashire na bono bo basha benu bose muchwe. Muchwe bose o. Bose o maelo. Muchwe, muchwe bose o maelo. Bashire na bono bo basha benu bose muchwe. Muchwe tata e bashire na bono bo basha benu bose muchwe. Hello! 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 Molola meso mwikolo mpaka mupata botofu meso. Meso mokera botofu. Ibotofu eh? Mokera maota nilola obanda. Obanda ta ole o o. Obanda ole obe mtema. Abecha ole mole i obanda obe. Ili lusuku loshifunge meso. Bashi tobule nibo parapanda yolela eno ese ose o o. Tote to kutoa de ochavole nyumba chavele e na wale wose basangwa meze ba ete babwe iparapanda hicho eh? Hapana. Mafundisho ya ukoloni, wazungu walikuja kutudanganya. Hayo ni mafundisho ya ukoloni. Iko hivi, siku ya parapanda ni siku unafumba macho. Wewe mwanadamu unafumba macho, hiyo ndio siku dunia kwako inaisha. Dunia hii ya mwili inafanya nini? Inaisha. Wasaka mese ese o aki yawa ino ose ilo siku la parapanda, siku ya mwisho watakuja manabii wa uongo, watafanya ilo siku wenyewe mwisho. Jambo ya pili, ya tatu, lolo siku la mwisho lo molekelela aba chalo nda ese yo omo abe
Elfu chibere.
Si tuliambiwa vile. Mimi nilikuwa ningali mtoto mdogo miaka 10. Tata wane ule ule aja choso ngewe msai. Tata wani saya ule ule tole lugufu na abo atobunda bachubos ingere nyumba mu luno usuku ma omwe ese emwe tai emu o wa 2000 ans ni ebile manu ema yomye ino tobe kwa nyumba bachubos ingere mo shora ne mufimbo ata ingere mo. Sasa kama ese ya wa no nyumba tatushi wemo to wa jambo ya pili, ya tatu, tata talutungu ingele nyumba ese ya ita ya. Kumbe ni lugha za unabii, ni lugha za unabii. Wazungu wanaambia watu jibile. Jibile make mara vile mwisho wa emo etu mwanzo wa enge. Ni jibile. Ijibile 2000 ans. Yesu alo wame elufu inosi iongoza ese inose.
Twende kusoma kitabu cha Ufunuo 20, 21, 22 pale. Yesu alo wanya elufu yi awa mwito nyilombo enwe balo ino osi. Netume alo ene ya osi bino tole demila. Yola demila bo tani bo bino ese ya wa. Imaki maana ibile jibile. Bobasha bo bwa Yesu makala mawa bonge bobasha bwa mbesi bwa sala mbebalo. Jambo ya pili, ya tatu. Kwa hiyo ndugu wapenzi, sisi hatuna mengi zaidi ya hayo, sababu leo ni mwanzo. Tutakuwa hapa kesho, tutakuwa hapa kesho kutwa, jioni pia tuko hapa. Kwa hiyo alasiri, hapana jioni, alasiri tena tuko hapa. Kwa hiyo tunataka tutoe confusion ndani ya watu kwa kusema haya maneno machache sana ndani ya neno la Mungu kwamba Waisraeli alifika na Waisraeli akasimamisha kanisa la tatu, Malkia wa Ubembe, ndilo kanisa la mwisho na la milele. Kanisa la kwanza ile yalongoza wana wa Israeli basacha Misri ibaucha Kanana, lalo bochiwa kanisa la Sabato ibila lo bochiwa ye pindi, lakini yalo bokalo binyo leshi la Yesu bino kanisa la Sabato leshi la Yesu makema ana balo wacha wasi wochi convertira ole bene ole Yesu luno usuku tona kanisa la Abele lele lemu ino hose kanisa Katolika ino hose. Jambo ya pili, ya tatu, Komite Central kokengela bana. Kwa hiyo ni hiyo, wandugu wapenzi, walioamini jina la Musa wote waliokolewa na Yesu, wote waliokolewa na Yesu. Likabaki jina moja tu linalohubiriwa duniani la kuokoa watu na kupeleka watu paradiso, lilikuwa la Yesu. Lakini leo kanisa la tatu nalo linakuja kuokoa dunia yote ifuate tata wa Israeli na ano iya milele na milele. Inde muchwe ndabo basha na bonya bo abecha umaelo iyo obole. Kanisa Katolika i kanisa yalo shikelo makala na Yesu. Yesu abola Petero be Petero obanda nobe iyo nobe awane mwamba ino toba bechiba asatu. Sababu wa kwanza ni kanisa la Sabato, kanisa la pili kanisa la Roman Catholic. Pale alipokufa Petro, ulipozikwa mwili wa Petro, ni pale walisimamisha kanisa la Yesu. Ule unabii wa Yesu unacherera ino osi. Nabii no o sata olele bubasha lumbaka bote abo mama mbipindi. Mes prophètes se sont succédés. Bane banabii bacho saka onwasaka ongeachwa, onwasaka ongeachwa. Tatona na Elia nusu wale yo. Ali mwilongo. Tatona na bange ba Ezra bangi ba Yohana bose tabare yo bale mwilongo. Balo baba nabii yabo bipindi yabo bange. Ba Muhammadi, ba Baula na bangi bose balo kila mtu alotangaza jina la Abecha miaka ipindi arohebo. Jambo ya pili, ya tatu. Luno usuku Muhammad alo maelo tale maome ao. Maome tale ao. Baula tale ao. Yesu tale ao. Tata Yesu tale ao. Kwa hiyo sio mizaa, hapana. Ndio wale watakatifu walioishi duniani tukapewa watulinde duniani. Kwa hiyo kufikia hapa tutaomba nyimbo tatu. Tutaanza na wimbo wa Paradiso. Baada ya wimbo wa Paradiso, kila kundi itatupa wimbo moja moja. Na baada ya hizo nyimbo nne. Baada ya hizo nyimbo nne, hapa tuko na wageni wetu wa thamani sana kwetu, na hawawezi kuondoka sehemu hii bila kutuambia mawili matatu ya serikali, ya usalama kambini, ya makanisa kambini na mengineyo. Wako hapa. Kwa hiyo hawawezi kutoka hapa, hapana, bila wao kutuambia mawili matatu ya kambi. Jambo ya pili, ya tatu, ano tole na kamanda wa sungusungu tole na kea Momona uitapa mwenyewe anotole na zone wetu wa zone ya asato ale ya momona ya uitapa anotole na msoshi wakambie to yose ombo ya uongozi makema ana beni mwenyekiti wa kambi tole na keana to ashibo chebo cheo de kambi ale wa tomona ewe ano atubole mabele masato jambo ya pili ya tatu iye to ekeche nkambi yungwa misao na ichuchumi ano tole na bilombochi bya mboka lombochi ashi lombochi ai yosi bile ano tatona funga bila ibawa kidogo hata dakika chibele chisatu yabange batubole eno. Kwa hiyo tutaanza na Paradiso, wimbo ambao wanataka watu wa Paradiso, watakatifu wa Mungu ambao wanatulinda sisi usiku na mchana. Bato ya Paradis, bato ya Paradis. Okay baba, tuko imba hii wimbo.
Batu bale malema atolebe.